Kwamba anayetaka kuchaguliwa ni mtu ambaye hasithamini maisha ya Watanzania. Kwa kufungiwa mitandao isije ikawa ni kitu ambacho kwako ikawa taharuki. Ikiwa taharuki nitakuwa wewe ni mpumbavu tu. Yaani kufungiwa TikTok iwe taharuki kwako? Eh? Wewe kwako una TV, basi una TV hata kwa jirani hujasikia. Mama Samia anagombea na nani kwenye nchi hii? Kajiteua mwenyewe, hata kwenye kikao kikuu cha chama cha upinzani walitoka watu baadhi, wabunge walitoka wakazungumza wenye heshima kubwa, wakasema jamani, mama toka nje kama ilivyo desturi ya chama chetu, tunatoka nje tunakujadili mgombea. Alikataa. Nani asijue hilo? Nani asijue hilo? Sisi kuanzia kile kikao kulishatokea mpasuko kule. Na hapa kuna watu tulikuwa hapo CCM. Lakini tumetoka kwa sababu gani? Kwa sababu CCM imemwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Wewe unajikuta CCM kindakindaki. Sisi tulikuwa makada. Tumezunguka na Magufuli mikoa yote 34. Tuko nyuma na escort ya kutosha. Wewe unazungumzia habari wewe eti mtani kwako wewe umekuja hapa. Mama yako Mama Samia kapita kwa 20,000 nani? Tumekula hizi hela, tumeweka mahoteli ya gharama vibaya mno. Tunalindwa, tunako ndani, tunalindwa na askari wako nje. Kila mkutano tupo nyuma ya mzee. Huyu mama angekuwa anafuata utaratibu wa nchi hii, tungekuwa nyuma yake pia. Lakini mpaka tumetoka tukaja tumea kuzungumza, maana yake yanayoendelea kwenye taifa hili sio mazuri, yanalipeleka taifa mahali pabaya. Amekuja hapa polepole, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa balozi wa Cuba. Anapokea milioni 35 kwa mwezi. Milioni 35 kwa mwezi. Wewe unayekuja hapa kusema Oktoba tunatiki. Umewahi kupokea hata milioni 5 kwa mwezi? Alipokea milioni 35, alikuwa anapokea milioni 35 kwa mwezi. Lakini kwa uchungu wa Watanzania, Mungu akageuza moyo wake, akaigeuka CCM ya mafisadi, akageuka CCM ya wauaji. Akaja hapa akatuambia kuna kundi la mtandao, jamani, tukahamasisha maandamano. Wewe ni nani? Unaipinga maandamano? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hata kupigwa kibao na askari, uje kupigwa kibao na askari kwa ajili ya chama chako. Unakuja kuzungumza unasema kwamba eti Oktoba tunatiki. Hii tusihamasishe maandamano. Huna hata mshahara wa 200,000 pengine. Huna hata mshahara wa milioni 5 kwa lako pengine. Mwenzako alikuwa anapokea milioni 35 kwa mwezi. 35 iko kwenye akaunti kwa mwezi. Bado marupurupu pembeni pembeni ya. Unazungumza upumbavu, mnakuja hapa. Sisi hatutaki habari ya aina yoyote kwa sasa hivi. Tunachotaka ni kwamba hii nchi tumesha, kwa sababu chama hichi kimekuwa ni chama cha viziwi, hakisikii. Na chama chochote ambacho hakisikii wananchi, maana yake ni chama ambacho kimeamua kujisacrifice kwenye kuua. Nani ambaye hajasikia kwamba Alikibao alitolewa kwenye gari akauawa? Nani ambaye hajasikia kwamba Soka ameuawa? Nani ambaye hajasikia? Na hao wengine nyuma huko, Mdude yuko wapi mpaka leo? Ni mahospitali mangapi ambao chini ya uongozi wa Mama Samia mama wajawazito wamekufa? Tukisema tufungue hoja hapa kwamba kila mtu atoe hoja za hospitali, changamoto za hospitali anayetoka kwenye wilaya yake au mkoa wake, tutamaliza baada, yani tutamaliza, hatutamaliza hapa leo. Mimi nashangaa unazungumzia habari ya kutiki. Unatiki, unajua maana ya kutiki wewe? Unajua nguvu ya kutiki. Hii nguvu ya maandamano ndo tunaijua, ndio maana tunasema tutoke. Vijana wote jamani, tokeni nje. Nyinyi mtakuja kuona faida maisha haya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Magufuli leo hii angekuja kufanya taifa hili kila mtu afunguke akili kiasi hichi. Nani alikuwa anajua? Magufuli amekufa, watu walilia, wazee walikaa nyumbani walilia, wanaangalia kwenye TV wanadondosha machozi. Kwa nini? Kwa sababu anajua taifa lilikotoka. Na hapa Magufuli amelipokea mikononi mwa watu gani? Amelifikisha wapi ndani ya miaka 5 hiyo aliyotawala Magufuli? Sasa hivi mpaka wazee wanasema tutoke, jaribuni wazee tokeni. Vijana nyinyi ndio kazi yenu, tokeni. Tumewachia, tokeni. Wewe kijana na nguvu zako, si unataka mshazoea kushikashuka matako, unakuja hapo unakuja unasema tutatiki. Acheni upumbavu. Habari zitakuwepo ni nyingi, kila mtu atakuja na habari zake. Mange ataposti vitu vingi. Dada yetu Mange amekuwa ni support kubwa sana kwenye hili taifa. Lakini tusitoke nje ya mstari wa kutoka tarehe 29. Tarehe 29 ikigonga saa 6 ile usiku kan, ndugu zangu, hatutakuja live kuulizana wawe wamefunga wawe hawajafunga. Tuko barabarani kuichoma hii nchi mpaka watakapoachia hili taifa. Tunataka jeshi watawale, tunataka uchaguzi wa huru na haki. Hilo ndio tunalolitaka. Tunataka bunge la mixi, bungeni pale tuone Lema anaongea, tuone Mnyika anaongea, tuone huyu CCM anaongea. Ndio tunataka.
Hebu fikiria ingekuwa Espro na Richmond, ingekuwa kuna wabunge wa CCM kule, Lowassa angejiuzulu. Kwa nini Lowassa alijiuzulu? Kwa sababu bungeni walikuwepo wakina Godbless Lema, bungeni walikuwepo wakina Mbowe, bungeni walikuwepo wakina Nyika, bungeni walikuwepo wakina huyu mwenye chama cha ACT Wazalendo huyu Zitto Kabwe. Kipindi Zitto Kabwe alikuwa ndo mtu kweli kweli, sio sasa hivi kana amemuoa mtoto wa Kikwete anaitetea CCM. Unadhani Zitto Kabwe angekuwa hajapewa mtoto wa Kikwete pale, unadhani angekuwa anaitetea CCM leo hii? Anaishi na mtoto wa Kikwete na watu wanajua, ndio maana anaitetea CCM. Yule ni baba mkwe, hawezi kuikataa CCM. Anajua kikataa CCM, Kikwete yeye atamuonaje baba mkwe? Wakati Kikwete ni fisadi mkubwa, migodi ameishika migodi kibao. Yuko nyuma ya Rostam Aziz. Eti Rostam Aziz ni mwekezaji. Hata magari ya mwendokasi yuko Kikwete nyuma pale. Lakini ametumia jina la Rostam Aziz. Hozo ni magari yameletwa karibia 500 yako Zanzibar. Yako nani? Yako Zambia pale. Ameajiri mpaka madereva wa Zambia. Wanachukua mzigo hapa Tanzania wa mafuta petroli wanapeleka Zambia. Wanasema ni kampuni ya Zambia, kumbe na Kikwete. Nini? Ameshashiba mali za Watanzania, kodi za, na bado anazidi kuiba. Hatosheki yule mzee. Na ukishakuwa na roho ya kuiba huwezi kuacha kuiba. Anajua hata akifa atamwachia Ridhiwani. Basi kama ingekuwa anatenda haki kwa haki, Ridhiwani angekuwa waziri kipindi cha Magufuli. Mzee Chuma yule. Amekuja kuwa waziri baada ya huyu mama hapa. Ndo genge la wezi sasa. Makonda, si alipewa ukuu wa mkoa hapa Dar es Salaam akashindwa. Akaenda kugombea ubunge Kigamboni kule. Mzee akamwambiaje? Sitaki mtu mwenye tamaa. Ukileta tamaa na kuvua. Alivyovuliwa akakaa. Nani, kila mtu alikuwa mshamsahau Makonda. Huyu mama amekuja akamteua mkuu wa mkoa wa Arusha. Anakwenda kuibagaza Arusha sasa hivi. Angalia Arusha walivyolishwa nyama, wamelogwa vibaya mno. Na mimi nilikuja hapa nikawaambia, mtu yeyote anayekuloga kwenye chakula muogope sana. Muogope vibaya mno. Na ndio maana tukasema vijana wengi wa Kitanzania wanapenda kula vibaya mno. Vitu vya bure vya kula wanapenda vibaya mno. Hata sio kwenye utasikia kuna hitima, sio kuna sherehe. Kile chakula unajua kinatengenezwaje? Unajua kinapikwaje? Unajua wanakiimbiaje? Unajua wanakizungumziaje? Acheni ujinga. Leo hii Wamasai walikuwa, Arusha ilikuwa ni jiji ambalo lilikuwa linaleta chinchi kubwa sana kwenye taifa. Lakini kwa sababu gani? Wamelogwa na vyakula. Vyakula ni kitu cha ajabu sana. Hata mwanamke ulioko mahali hapa, si mwanaume amekuta sehemu, si njoo tu ile, si nini, anakuloga kwenye chakula, mwisho wa siku unakuta uolewi kabisa. Anajua yule nishampenda. Anakuloga kwenye chakula, unakula chakula chake, anakuta sehemu mnakula, ameshakunuuzia vitu kwenye kile chakula. Wewe unakula tu, unajua nimekutana naye. Unashangaa uolewi kabisa. Kwa nini? Ameshakunuuzia. Jinsi ya kuvunja maagano hamjui. Ndio maana kuna wimbi kubwa la vijana wengine wadogo ambao demu ni mzuri kabisa wa kuolewa, lakini hajaolewa. Kwa nini? Alishalogwa. Ukimwangalia unajua huyu ashapigwa jiwe tayari. Nini? Kupenda kula sana. Leo hii Arusha imekuwa ni chakula nyama tu, eti festival si nini? Land of Festival, unaweka nyama kabisa watu wanakula. Wewe unafikiri yule ni mjinga? Akachukua mang'ombe wa Masai kwa karibia mang'ombe 500 aweke pale wale nyama bure. Acheni ujinga, sio ujinga. Sio jambo jema lile. Niliwaambia tangu mwanzo nikamwambia Arusha msiende kula nyama pale. Mkienda kula nyama pale yani kila atakachokisema Makonda mtasikia. Leo hii kaletea mamiwani yale watoto ya kuchezea baharini yale. Ndio wanavaa watu wazima wenye akili zote Mungu, tena wenye familia. Piga hesabu ndani ya miaka 5 wakija mwanao akija akiaje kama baba ulikuwa na nini umevaa miwani ya kitoto kabisa. Makafara hayo ya kipumbavu kabisa. Tangu zamani na enzi na enzi kafara hazikupendwa hata na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa ni wa kuwaombea. Jinsi ya kuondoa yale maagano yale, warudi nyuma tena. Warudi nyuma tena. Na ipo siku tutakuja kusema jinsi ya kuondoa maagano haya tukipata nafasi. Kila tu hiyo kitu na imetoka unashangaa unatapika tu na uwezi kufikiria tena upumbavu. Kuna maagano tunaingia kipumbavu sana. Tena tuelekee kwenye maandamano. Tarehe 29 hii ni tarehe ambayo itakuja na story nyingi sana. Ni tarehe ambayo itakuja na vitu vingi sana. Tarehe ambayo itakuja na kila aina ya kiki. Mara utashangaa, oh sijui PDD kaingia kaja kumchukua Diamond. Mara watu wataingia kwenye taharuki. Hatuhitaji mambo hayo. Tumeona dada zetu wengi wamepewa fedha nyingi, wako mtandaoni masaa 24 wanajiposti. Wewe inua mguu, sijui anachezesha tako, anachezesha nini. Hayo si mambo yetu. Hayo si mambo yetu. Na haya mambo yameondoka sasa. Eti kuna BASATA. BASATA ni kitu gani? BASATA yani kuna umuhimu gani wa BASATA? Kufungia wimbo wa Roma ambao wenye maadili kabisa. Kufungia wimbo wa Roma ambao unaoisema serikali juu ya ujinga wanaofanya. Eti BASATA. Na tunaikubali BASATA kabisa. Hao watu ndio watu ambao unakuta kama jinsi alivyosema dada Juno hapa. Usiwafollow. Ondoka kabisa kwa wasanii. Tuko watu 736, 34. Jamani, umemnani msanii, ondoka chana naye humo. Tena block kabisa mbwa huyo.
Hakuna msanii ambao anatusaidia sisi kwenye masuala haya. Watu ambao ni famous kwenye nchi hii wamekuwa na watu ambao wanaisupport CCM. Wakina Diamond, wakina CAY, wakina sijui nani, wasanii wa kuigiza ndio kabisa wameingia huko. Na matisha tunakuta limesimama kama likahaba fulani hivi limevaa nguo za kijani. Jamani, vijana tutakomboa taifa hili. Tumepewa na Mungu ile taifa lenye rasilimali kibao. Hatuwezi kuibiwa na watu wachache 40 wamejikaza, wamekaa sehemu, wakaorganize kitu fulani, wakaipeleka nchi wanavyotaka. Eti Angela Kizigha, eti Rostam Aziz. Wamejitoa wenzetu kuonyesha kwamba hatuhitaji kugombea tena. Wakina Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wamesema tupumzike, maana mambo yanaendelea kwenye taifa hili. Basi hamkuona hivi waziri mkuu, hamkumsikia vizuri? Nyie mliona kwamba ametoka kiongozi mkubwa kama yule anasema eti hadharani kabisa kwamba watu watakao maliza vyuo waende VETA wakajifunze. Ukajifunze nini waziri mkuu, mbona hukutuambia? Ile ni signal kwamba taifa hili kwa sasa hivi halina ajira. Nyie mkuelewa. Mkajua waziri mkuu ameongea, mnamlaumu waziri mkuu. Anawapa signal kwamba mimi sigombei tena. Sihitaji chama chochote tena kwa sasa hivi. Napumzika, hata kwenye chama changu mimi siwezi kugombea tena. Amepumzika. Ameacha wao waibe wafanye watakavyoweza. Maana yake akiingia huko watamua. Mwacha akapumzika baba watu. Hata kwenye jimbo lake hakuweza kugombea hata ubunge. Kapumzika. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wale walioko pale juu hawana ushirikiano naye. Wamejaribu kutetea taifa hili, wamejaribu kulipigania kipindi cha Magufuli, lakini Magufuli bahati mbaya wamemuondoa, kabaki yeye. Naye amejificha, kunguru mwoga uishi miaka mingi, amejificha akamalizia hicho kimda chake kilichobakia. Lakini hataki tena kujihusisha na chochote kile. Tumemwona makamu wa rais Philip Mpango amekataa kujihusisha na kila kitu. Amekataa kujihusisha na kila kitu, ameamua kupumzika. Mama Samia anasema tuko naye, tuko naye. Mko naye kwa sababu ndiko mnapojifichia. Lakini ameshakataa, bwana mimi na stafu. Hakutaka hata kuendelea. Alitaka kustaafu mapema kabisa, wakamemng'ang'ania mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nchi bado kuna watu ambao wana hofu na Mungu. Bado kuna watu wanaona kabisa kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya mambo tunayofanya huko juu. Tunachukua kodi zao, tunazisambaza huko, baadhi ya watu wachache wanajineemesha. Sisi hakuna kitu tunachokipata, wamepumzika. Haya, wamekamata huko majeshi, baadhi wamewapa vitu, baadhi ya vitu wanaendelea kupika nani raia. Haya, huko huko ndani ya jeshi kuna watu wamesema bwana sisi tunapambana taifa letu. Akaona sio, ameenda kuchukua wanajeshi Uganda. Nini? Ili wapate nguvu. Kwa hivyo vijana, wewe unayekuja kusema hapo unatiki, ni kusikitikie tu. Huenda hata familia yako huna uwezo wa kuiongoza. Huenda hata familia yako huna uwezo wa kuiongoza kabisa. Nimetoa mfano pole pole, milioni 35 anapokea kwa mwezi ndugu yangu. Alafu amekutoka anazungumza maandamano, anataka watu waandamane, waondoe serikali madarakani. Wewe kibagurwa unakuja hapo unasema watu watiki. Huna hata mshahara, pengine unakula kwa babako na mamako. Pengine hujawahi kumiliki hata milioni 2 kwenye M-Pesa. Wala milioni 2 popote pale. Hata 500,000 hujawahi. Ni unaombaomba. Lakini unakuja hapo unasema eti tukatiki. Unatiki nini? Ukiwa akili huna, mwili wako utapata tabu. Lakini ukiwa una akili timamu, mwili wako utaishi vizuri bila shida yoyote. Hata mwanamke tena, mfano mtu anasema kwamba hivi, mwanamke ambaye akili hana afu ni mzuri, sehemu za siri ndio zinazoteseka. Sio kwa mwanamke tu, na mwanaume ambaye hana akili, mwili wake ndio unaoteseka. Mwisho wa siku unakuta vijana wenzangu wanabakwa. Mtu anakuambia tu njoo nikununulie bodaboda, nikufumue marinda. Anakufumua na unakubali kwa sababu huja kumiliki bodaboda. Vijana wangapi wamefumuliwa? Tunawaona wako mtaani na bado wanaenjoy. Anakuambia nilifumuliwa mara moja tu. Tayari ushafumuliwa, ni dhalana hiyo kwa Mungu. Pumbavu kabisa. Tena unasema mara moja. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, tutoke tuzuie hili. Tukizuia tarehe 29 tutazuia mambo mengi sana. Dada zetu wanajiuza vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu kazi hakuna. Viwanda vyote vimefungwa. Wakifungua mama ntilie ndo hawa tena wanakuja kwa dai kodi wanafungiwa. Ndugu zangu, tupambane, tuwaondoe hawa watu. Maisha yatakuwa afadhali. Tuangalie kipindi cha nanili cha Magufuli, maisha yalivyokuwa simple. Yalikuwa afadhali maisha. Ndio maana akasema vyuma vitakaza, lakini mko siku mbele tutaishi maisha mazuri. Sasa huyu mama amekuja tena, sio maisha, yani huyu sio vyuma kukaza, anakuja kutukari. Yani sisi wenyewe tuna I say, mimi sijui nitumie kauli gani ya watu wasikie. Ndugu zangu, hakuna jinsi ya kuvumilia. Huyu mama amekuja kuharibu ile taifa, anakuja kuliuza kabisa. Yani tutakuja kumkumbuka marehemu aliyezungumza yule Dodoma, yule mzee. Yule alikufa, yule aliyomwekea sumu mpumbavu. Walimwekea sumu kijinga sana yule mzee wetu. Amezungumza akasema, jamani mama ataliuza taifa. Watu wakasema hawezi kuliuza taifa. Mwingine akaibuka akasema, nani msije kuonaga taifa limeuzwa? Ndugu zangu, taifa linauzwa. Tuache ujinga. Hili taifa linauzwa kidogo kidogo. Kama umeshauza bandari, Viwanja vya ndege unauza, bado mashimo mchanga unasafirishwa tu. Lissu amekuja hapa kazungumza habari ya mchanga, amekutana na makontena 200, mmemkamata mmemweka ndani kwa sababu kashajua. Mungu atupe mtu gani tena wa kutusanua? Kama hao tu ameshatupa tu, ametusanua, bado hatusikii. Tupambane na Mungu wetu atusaidie. Na lakini ninachowaambia ndugu zangu, kijana, tuombe Mungu sana ili swala tulitimize. Yaani hakuna kitu, yani Mungu ni kila kitu. Wewe tuhamasishe maandamano, lakini tuhakikishe tunadili na Mungu. Mungu, tuombe Mungu, Mungu, nitazame taifa lako. Natoka kwenda kuandamana, lakini tazama taifa lako. Nacho kwenda kukipigania kilete matokeo halisi. Jamani ndugu zangu, nawahamasisha kwenye hilo, lakini namalizia mimi kwa upande wangu. Tunawaomba ndugu zangu, mtakapotoka asitokee mtu kukupa chakula au kinywaji cha aina yeyote ile. Iwe ni biskuti, iwe ni pipi, usitumie, kwa sababu kuna katika taarifa ambazo mimi najaribu kutoa kila muda na watu wasikie. Nafikiri kuna watu 758, pengine kuna watu hawajasikia. Katika ile container la Abdul aliloleta, nasikia kuna sumu kali sana umeileta, ambayo watakuwa wanagawa maji, watakuwa wanagawa biskuti, pipi, watakuwa wanagawa hivi vijuisi juisi hivi, wanawapa watu wa maandamano. Watu wakishakunywa vile watakufa, wataanguka barabarani, watapuputika. Sasa watakapokuwa wanaanguka barabarani, serikali itatoa tamko kwamba bwana, wale walikuwa wanaandamana ndio maana wamekufa, wakakanyagana ndio maana wamekufa. Ni angalizo. Anayesikia sauti hii, jamani, tusisahau kukumbusha ndugu zetu. Nyinyi mnaozungumza ni live mengi huko, waambie watu, ukitoka nyumbani kwako usile kitu cha mtu yeyote yule mkuta barabarani, sio andazi, sio chapati, sio chochote, usile. Wapo wanawake wameambiwa watengeneze vitu, walete watu maandamano, wale msiguse ndugu zangu. Tutaanguka kama nyinyi mnategemea akili zimeanguka kwenye tutatupiga mabomu, msiwazie mabomu. Kuna sumu. Watu watakufa, tutasema serikali itasema walikuwa wamekanyagana. Na watu wataamini. Ili swala la sumu tunalizungumzia kila muda. Na mliseme, sijasikia watu wanasema, mliseme kila muda. Ndugu zangu, mlizungumze mko mnakoenda. Tusije tukapoteza nguvu kazi ya taifa hili.
Samahani.
Ndio dada Juma.
T6 nimeisema sana leo mchana katika live hapa One Love na kwa David JD tumesema hivi, usipewe kitu chakula na mtu yoyote ambaye hujatoka naye nyumbani kwenu.
Naam dada.
Kula cha ambaye ni rafiki yako kama amebakiza.
Nashukuru sana dadangu, lakini naomba kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa. Ni kweli dada, nashukuru sana, lakini kwa sababu nyinyi dada Juma mnatembea sehemu nyingi sana kwenye live huko.
Endelea.
Naombeni huko mtakofika pia mseme, msisahau kusema. Yaani kila dakika semeni, kila dakika kuna watu ambao unakuta wana bando wanajiunga leo, kesho unakuta hayupo. Wasemeni kila muda. Watakutana na habari tu. Wasemeni kila muda. Usile kitu cha mtu. Umetoka na andaa maji yako. Mtu akupe fedha ununue, sio akupe chakula, akupe matunda, sio. Usile, usio na tamaa kabisa, yani usio na tamaa. Utakufa kama kuku. Achana na hivyo vitu. Ile container limekuja la silaha, sio silaha za kawaida. Hawajasema silaha zote, ni sumu. Ndugu zangu, ni sumu. Mwe makini sana.